Akamwachia madeni, na wale waliokuwa wanamdai mume wake tayari walikuwa wameshatoa tangazo ya kwamba tutawauza watoto wako wawili ili tupate pesa za kuweza kufidia deni letu. Ghafla huyu mama akiwa katika masikitiko, akiwa katika maombolezo, akakutana na mtumishi wa Mungu Elisha, akamweleza haja ya moyo wake. Elisha akiwa amejaa Roho anamwambia, una nini mama? Mama anamwambia, sina chochote isipokuwa nina konzi, nina kichupa kimoja cha mafuta. Natamani wanasienzi, Bwana anapotuuliza tuna nini, sina kitu, lakini nimewahi kufunga siku 3 kavu. Una nini? Sina kitu, lakini nimewahi kutoa sadaka kwa mchungaji wangu. Una nini? Sina kitu, lakini nimewahi kwenda jela nikaombea wagonjwa. Una nini? Sina kitu, lakini nimewahi kwenda sokoni nikashuhudia. Una nini? Sina kitu, lakini nimewahi kwenda kanisani nikasafisha vyoo mimi mwenyewe. Una nini? Sina kitu, lakini nimewahi kukesha pale kanisani tangu asubuhi mpaka jioni. Una nini? Una nini kijana? Una nini binti? Una nini cha kumwambia Bwana? Sina kitu, lakini nimewahi kusoma Mwanzo mpaka Ufunuo. Ndio, sina kitu, nimewahi kusoma kitabu cha Galatia wiki nzima. Ndio, sina kitu, nimewahi kusoma kitabu cha Waefeso. Ndio, sina kitu, nimewahi kusoma kitabu cha Mambo ya Walawi chote. Sina kitu, lakini ni mwalimu wa shule ya wanafunzi kanisani. Sina kitu, ni mwimbaji wa kujitegemea wa nyimbo za Injili. Sina kitu, ni mwombaji mashuhuri pale kanisani. Sina kitu, mimi ndiye ninayesafisha madhabahu kila Jumapili. Elisha anamwambia kalete ile chupa. Anamwambia una vyombo vingapi huko ndani? Akamwambia ninavyo. Akasema nenda na kwa majirani kalete vyombo vingine. Akamwambia mimina mafuta. Ghafla chupa moja la mafuta likajaza chombo cha kwanza, chombo cha pili, chombo cha tatu, chombo cha nne, chombo cha tano, chombo cha sita, chombo cha saba, chombo cha nane, chombo cha tisa, na kile na kile, vyombo vyote vikajaa. Elisha akasema hakuna chombo kilichobaki. Akasema sina. Akasema sasa kayauze upate kuwalipa wadeni na wewe upate fedha. Chupa moja ya mafuta ikajaza vyombo maelfu na maelfu vya yule mama. Mungu haangalii wingi wa watu, anamwangalia mtu, anamwangalia kijana mmoja atakayesimama kwa zamu yake hapa ACC, anamwangalia kijana mmoja atakayesimama kwa zamu yake pale IGCC Swaswa, anamwangalia kijana mmoja pale Samaria Veyula, anamwangalia kijana mmoja pale Msalato. Chupa moja ya mafuta ikajaza vyombo vingi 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 vya mafuta. Uchache wa vitu haumzuii Bwana kufanya jambo. Usiache kuomba eti kwa kuwa mko wachache. Usiache kuhubiri eti kwa kuwa mko wachache. Usiache kuimba eti kwa kuwa mko wachache. Niwe mmoja, tuwe wawili, tutafanya kazi ya Bwana. Haleluya! Usiache kwenda kushuhudia kwa kuwa wengine hawakuja. Usiahirishe mkesha kwa kuwa wengine hawajatokea. Nataka nikwambie, Mungu haangalii watu. Mungu anamtafuta mtu. Natamani mtu anayetafutwa jioni ya leo awe mimi kwa jina la Yesu. Mtu anayetafutwa jioni ya leo uwe wewe kwa jina la Yesu. Mtu anayetafutwa jioni ya leo uwe pale. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Uchache wa vitu hauwezi kumzuia Yesu kufanya jambo. Usikate tamaa dada, usikate tamaa kijana. Ile nguvu iliyoongeza samaki wawili na mikate mitano, ile nguvu inaweza ikakuongezea vyanzo vya mapato katika biashara yako. Ile nguvu inaweza ikakuongezea ufahamu wa masomo magumu kule shuleni. Ile nguvu yaweza kuongeza viwango Chache mliopo mkifanya kwa uaminifu, Bwana atazalisha wengi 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 kupitia wachache. Mimi sijui mko wangapi kwenye tawi lako, mimi sijui mko wangapi kwenye tawi lako. Nataka niwatie moyo, tusikate tamaa, tusiache huduma, tusiache mikesha, tusiache kusoma neno, tusiache kushuhudia pamoja na uchache wetu. Nguvu iliyoongeza samaki wawili, nguvu iliyoongeza samaki mikate mitano, hiyo itatuongeza. Leo tuko wawili, kesho tutaongezeka. Leo tuko watatu, kesho tutaongezeka. Kesho tuko 10, tutaongezeka. Oh, viongozi, msikate tamaa. Wenye viti, jitieni moyo katika Bwana. Leo wamekuja washirika wawili, fanya nao ibada. Leo wamekuja watatu, nenda nao ukashuhudie. Leo wamekuja wanne, nenda nao hospitalini ukaombee wagonjwa. Bwana atafanya mambo makubwa kupitia idadi ndogo ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana afanye makubwa kupitia idadi iliyopo kwenye section yenu. Bwana afanye mambo makubwa kupitia idadi yenu mlionayo kwenye tawi lenu. Haleluya. Naomba tusimame. Tuongeze tena. Kwa kufanya hivyo tutaona mambo makubwa ambayo Bwana atayafanya katika section yetu ya Nzuguni. Wakati huu sasa tutakwenda kuimba kwa mara ya kuongezeka. Siri ya kuongezeka katika utumishi wa kijana. Siri ya kuongezeka katika utumishi wa kijana. Watumishi wa Mungu ni mpango wa Mungu kabisa. Baada ya kuwa ametuokoa, baada ya kuwa ametuhamisha na kutukomboa katika nguvu za giza, akatuleta katika ufalme wa mwana wa pendo lake, na hapo akatuzaa mara ya pili. Moja kati ya sababu iliyopelekea Yesu kutukomboa na baada ya hapo kutuacha kuwa na muda wa kuishi na kumtumikia katika nafasi tulizo nazo katika makanisa yetu, sababu mojawapo kati ya nyingi zilizofanya Yesu atuache hata sasa, Yesu anataka tuongezeke, tukue kutoka kiwango kimoja kwenda kiwango kingine. Hakuna jambo ambalo Yesu analitaka. Ndiyo anaweza akazitaka sadaka, ndiyo anaweza akayataka maombi, ndiyo anaweza akazitaka sifa, ndiyo anaweza akataka mambo mengine mengi ambayo tunaweza kuyafanya, lakini miongoni mwa mambo muhimu ambayo Yesu anayataka ni sisi kuongezeka kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Mungu anatamani tutoke utukufu mmoja kwenda utukufu mwingine. Kitabu kile cha Luka sura ya 3 mstari wa 52, neno la Mungu linasema, naye Yesu akakuwa katika hekima na kimo, akimpendeza Mungu na wanadamu. Kama Yesu alikuwa kutoka hekima moja kwenda hekima nyingine, kama Yesu alikuwa Wanasection ya Nzuguni muongezeke katika ibada. Wanasection wa Nzuguni muongezeke katika kujazwa Roho. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Kitabu kile cha Luka, kitabu kile cha Luka sura ile ya 9, kitabu cha Luka sura ya 9, kitabu cha Luka sura ya 9 kuanzia mstari wa 12 mpaka 17. Neno la Mungu linasema, mstari wa 12 kitabu cha Luka, au tuanze mstari wa mpaka 17. Basi wale mitume waliporudi walimweleza mambo yote waliyotendeka. Akawachukua akaenda nao faraghani mpaka mji mmoja uitwao Bethsaida. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa, na jua likaanza kushuka. Wakamwendea wale thenashara, wakamwambia, uage mkutano ili waende katika vijiji na mashamba ya kando kando, wapate mahali pa kulala na vyakula, maana hapa tulipo ni nyika tupu. Akawaambia, wapeni ninyi chakula. Wakasema, hatuna kitu zaidi ya mikate mitano na samaki wawili, tusipokwenda tukawanunulie watu hao wote vyakula, kwa kuwa wanaume waliokuwako walipata kama 5,000. Akawaambia wanafunzi wake, waketisheni watu kwa safu, kila safu watu 50. Wakafanya hivyo, wakaketisha wote. Akaitwaa ile mikate mitano na wale samaki wawili, akatazama juu mbinguni, akavibariki, akavimega, akawapa wanafunzi wake ili wawaandikie mkutano. Wakala wakashiba wote, na katika vile vipande vilivyobakia walikusanya vikapu 12. Mambo ya kuzingatia ili tuweze kuongezeka. Jambo la kwanza, muda hauwezi kumzuia Mungu kufanya jambo katika maisha yetu. Muda hauwezi kumzuia Mungu kufanya jambo katika maisha yetu. Biblia inasema ilikuwa tayari ni jioni, Yesu amezungukwa na watu, tayari giza limeingia. Wanafunzi wanasema waache watu waondoke, waache makutano waende, maana usiku umeingia, hakuna uwezekano wa kupata chakula cha kuwatosheleza watu 5,000. Mwalimu, waache. Yesu anasema waketisheni watu chini. Haijalishi muda tulionao sasa, ama ni saa 12, ama ni saa 1, ama ni saa 2, nasema waketisheni watu. Baada ya wanafunzi kutii na kuwaketisha watu, tunaona jambo ambalo Yesu analifanya. Akaichukua ile mikate mitano na wale samaki wawili, akawainua juu, akamshukuru Bwana, akawapa, wakaanza kugawa. Ghafla ukatokea muujiza mkubwa, samaki wawili na mikate mitano ikalisha watu 5,000 waliokuwepo. Mungu wetu hazuiliwi na muda. Haijalishi imefika saa ngapi, haijalishi ni saa 11, haijalishi ni saa 12. Bwana akiamua kufanya jambo anaweza kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Sijui imefika saa ngapi kwa habari ya huduma yako, sijui imefika saa ngapi kwa habari ya kuolewa kwako, sijui imefika saa ngapi kwa habari ya kuoa, sijui imefika saa ngapi ulikuwa umejiwekea malengo, umeona malengo hayatimii, umeona mambo hayaendi, usiku ni kama umeendelea sana, kama ambavyo wanafunzi walimwambia Yesu, giza linaingia. Nataka nikutie moyo, Sana hujapata mchumba, haimzuii Bwana kufanya jambo. Umetembea na vyeti miaka mingi hujapata kazi, haimzuii Bwana kufanya jambo. Umeimba sana hujawahi kurekodi, haimzuii Bwana kufanya jambo. Umehubiri sana watu hawaokoki, haimzuii Bwana kufanya jambo. Tumikieni Bwana, Bwana atawatokea. Jamani, haleluya! Kitabu kile cha Mwanzo sura 18 mstari wa 14 tunamwona ndugu bibi yetu Sara. Muda ulikuwa umekwenda sana. Ibrahimu ilikuwa imeshafika jioni. Ibrahimu ana miaka zaidi ya 100. Sara naye amekwisha kukoma kwa habari ya wanawake. Hilo halikumzuia Bwana kufanya jambo. Hilo halikumzuia Bwana kutenda muujiza. Pamoja na jioni ambao walikuwa wamekwisha kuifikia, pamoja na miaka iliyokuwa imesonga, ghafla bibi kizee akapokea ujauzito, Isaka akapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Uliokaa muda mrefu hujaolewa, endelea kumwamini Bwana, Yesu atafanya. Uliokaa muda mrefu hujaoa, endelea kumwabudu Bwana, Yesu atafanya. Haleluya! Umefanya biashara muda mrefu, inaonekana haisogei, muda umekwenda, haumzuii Bwana kufanya jambo. Ili kuongezeka, lazima tuamini hiyo ya kwamba Bwana anaweza akafanya lolote kwa muda wowote. Siri ya pili ili kuweza kuongezeka katika utumishi wetu, siri ya pili, hali ya mahali ulipo haimzuii Bwana kutimiza kusudi lake kwako. Hali ya mahali ulipo, ya kwamba watu hawa walikuwa mahali pagumu, walikuwa nyikani, walikuwa jangwani ambapo hakuna uwezekano wa kupata chakula. Huwezi ukalima jangwani, huwezi ukavuna jangwani. Watu wanamwambia Yesu, mahali hapa tulipo ni nyika tupu, ni jangwa, hakuna mahindi, hakuna maharage, hakuna samaki. Tupate wapi chakula cha kutosha umati tulio nao? Nataka nikwambie, Yesu swala la jangwa, Yesu swala la nyika, swala la kutokuwepo na viazi, kutokuwepo na dagaa, kutokuwepo na maharage halikumzuia Yesu kutenda jambo. Akafanya muujiza kwenye mazingira ambayo yalikuwa ni magumu. Haijalishi kanisa lako liko wapi, tumikie Bwana, Bwana atakutokea hapo hapo ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mlioko pembezoni mwa mji mtumikieni Bwana, huko huko mliko Bwana atawatokea. Mlioko katikati ya mji mtumikieni Bwana, huko huko mliko Bwana atawatokea. Katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 mpaka wa 14, wakati Musa anaongoza maandamano ya taifa la Israeli kutoka Misri kuelekea Kanaani, wakafika mahali ambapo palikuwa pagumu, mahali ambapo palikuwa si pepesi. Wakiangalia kushoto wanaona milima, wakiangalia kulia wanaona milima, wakiangalia nyuma wanaona majeshi ya Farao yanakuja kwa hasira kali. Wana wa Israeli wakawa mahali pagumu, hakuna mahali pa kuchomokea. Mbele iko bahari ya Shamu, nyuma yako majeshi ya Farao, kulia kuna milima na miamba mikubwa, kushoto kuna milima na miamba mikubwa. Waende wapi? Hawawezi. Na wapenda hawa watu wakaenda wakamlilia kiongozi wao Musa, akaenda kwa Mungu. Mungu, angalia watu hawa, nyuma kuna majeshi, mbele kuna bahari, kulia kuna milima, kushoto kuna milima, tufanye nini? Mungu anamwambia Musa, kwa nini unanililia? Waambie watu wangu wasonge Unafanya huduma mbali, haizuii Bwana kukupa udhamini ukarekodi. Uko wapi? Na uliko kuna changamoto zipi? Zipi changamoto za kiroho kaka? Zipi changamoto za kiroho dada? Zipi changamoto za kihuduma? Niko hapa kukutia moyo ya kwamba lazima tuongezeke, lazima tutembee, lazima tusonge mbele. Yule aliyewatokea wana wa Israeli ndiye anayeweza kututokea na sisi hata sasa. Katika kile kitabu cha Yoshua sura ile ya 3 mstari wa 13 mpaka 16, wana wa Israeli baada ya kubadilisha kiongozi, ametoka Musa ameingia Yoshua, ikafika mahali safari imeendelea, wakakumbana na changamoto nyingine, changamoto ya mto Yordani. Mto Yordani umejaa na wanatakiwa wavuke ili waende ng'ambo ya pili kuikabili Yeriko. Tutafanya nini? Tunatakiwa twende, lakini mbele yetu mto umejaa, mto Yordani umejaa. Na mpenda Yoshua akapata ufunuo wa Bwana. Wako wapi akina dada wenye ufunuo wa Bwana leo? Wako wapi akina kaka wenye ufunuo wa Bwana, wanaoimba nyimbo ambazo Bwana amewafunulia, wanaohubiri mahubiri ambayo Bwana amewafunulia? Wakapata ufunuo, akasema sasa makuhani wote, njoni makuhani wachache hapa, linyanyueni sanduku la agano, mmoja mbele mwingine nyuma, mmoja hapa mwingine hapa. Makuhani wakanyanyua. Ghafla wakaanza hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, wakashusha miguu kwenye mto uliofurika sana, mto Yordani. Waliposhusha miguu yao, ghafla maji yaliyotoka huku yakanyamaza kimya, maji yaliyokwenda huku yakasogea mbali. Wana wa Israeli wakapita katika nchi kavu, maji huko, maji huko. Mahali ulipo hapamzuii Bwana kufanya jambo. Mto uliwazuia, lakini Bwana alifanya njia. Walizuiliwa na mawimbi ya mto, walizuiliwa na mafuriko ya mto, Bwana akafanya njia. Watoto wakapita, wazee wakapita, vijana wakapita, wenye ulemavu wakapita, hao wakatoboa, wakapenya kwenda ng'ambo ya pili. Nataka kukutia moyo, pamoja na Bwana kuna kupenya kwenda ng'ambo ya pili. Pamoja na Bwana kuna kutoboa, pamoja na Bwana kuna kushinda, pamoja na Bwana kuna kutokelezea, pamoja na Bwana kuna kutendewa, pamoja na Bwana kuna kuinuliwa, pamoja na Bwana kuna kubarikiwa, pamoja na Bwana kuna kuponywa, pamoja na Bwana kuna kupewa karama, pamoja na Bwana kuna kupewa vipawa, pamoja na Bwana kuna kupewa huduma, pamoja na Bwana kuna kujazwa Roho, pamoja na Bwana kuna kuhubiri kwa upako, pamoja na Bwana kuna kuimba kwa upako, pamoja na Bwana taifa la Israeli likavuka. Nataka nikutie moyo, mahali ulipo hapamzuii Bwana kufanya jambo. Uko wapi kiroho? Afya yako iko wapi? Uchumi wako uko mahali gani sasa? Biashara yako iko mahali gani? Huduma yako iko mahali gani? Inapambana na misukosuko ipi? Bwana aliyewatetea taifa la Israeli ndio Mungu ambaye aweze kututetea na sisi hata sasa. Bwana asifiwe. Kwenye